Naam, asante mpenzi mtazamaji wa Kigogo Media TV. Hapa tumekuletea muhtasari ambao labda utakwenda kujua nini ambacho kimeendelea mjini Baraka kupitia baadhi ya vijana machachari, baadhi ya vijana ambao wanafanya kazi, baadhi ya vijana ambao wanasema na wanazidi kutetea pia haki za binadamu au haki za wakaaji wa jiji la Baraka. Leo tumempata mtu ambaye atakwenda kutuonesha namna gani kwanza amekwenda kuipokea hali ya jiji la Baraka kwa siku ya leo, ambapo kazi nyingi hazikwenda kutumika. Hapa tupo barabarani center kabisa, avenue quartier Aibaz, ambapo kuna kuwaga sana vitu vingi vingi kwa muda huu wa jioni, lakini leo vimebanwa kabisa, hakuna gisi yoyote ile ya kusema kwamba bodaboda, tofauti na bodaboda za askari, watu wa hospitali wanakuwa pia ni watu ambao wanatembea kwa siku ya leo. Basi tumuulize kwanza aweze kutuambia namna gani amekwenda kupokea jambo hili. Ndugu, jambo.
Jambo journaliste, mi naitwa Bungu Kema Selebon, mi ni mtoto wa Congo, territoire ya Fizi, na leo tunapatikana précisément mu ville ya Baraka. Asante sana.
Bunguke Masase Lebon, wewe ni kijana wa Fizi, namna gani kwanza unakwenda kutathmini swala hili la kutokuwepo kwa kazi ndani ya mji wa Baraka?
Ndio, tunashukuru sana kwa sababu siku ya leo tunapongeza société civile zote za Sud Kivu mu ville ya Baraka, ville ya Uvira, na tunasema asante sana kwa sababu Mungu anatumika pamoja na sisi, na tunazidi kupongeza rais wetu Felix Antoine Tshisekedi kwa kuwa pamoja na wazalendo, kwa sababu Mungu anabariki président wa nchi na Mungu anabariki watoto ya nchi wazalendo kwa kutetea udongo wa Kongo. Na siku ya leo kama tunaona kimya, hakuna mouvement, hakuna kazi zozote zinaendelea, ni kusema ya kwamba tumepokea vizuri ya information ya kusema itakuwa ni ville morte jana na leo, na hivi tuko kwenye ville morte kama gisi unaona, hakuna mouvement zozote, watu wote wamefunga kazi, na ile inatupatia nguvu ya kusema tuko pamoja, kwa sababu watu walirévolter kusema hatuwezi tukapewa kiongozi mwenye ataongoza 33e zone de défense, na yule kiongozi ko parmi wa viongozi ambao walikuwa soupçonnés kwa kuzisha Goma na Bukavu, na ile inatupatia nguvu kwa sababu aweza akatuongoza huku Sud Kivu, précisément Uvira, Fizi, Mwenga, kwa sababu tuna maofu labda anaweza akatuuzisha tena kama gisi walivyouzisha Goma na Bukavu. Asante sana.
Bunguke Masas, wewe ni kijana ambao umekwenda kuonesha namna gani hali ilivyo ndani ya jiji la Baraka. Wanasema kuwa uwazavyo sivyo. Nyinyi vijana wa Baraka mmewaza kuwa endapo mtakwenda kufanya mgomo baridi, mambo yale ya kuendelea kwake Jenerali Olivier Gasita atakwenda kuondolewa. Je, kutokana na mgomo huu mnafikiria kuwa yale yatafanyika?
Kwanza kufatana na nyuma kidogo, tukiangalia inaonekana wanafeki kule ku présidence nani, tukienda ku conseil ya rais inaonekana kuna wainfiltrés wengi kule, kwa sababu hatuamini ya kwamba wanaweza wakatutumia mtu kama vile Gasita, na wanajua huko kuna watoto wa nchi ambao wanapigania nchi, awawache kwenye sehemu zile. Kwa nini watutumie Général Gasita na wanajua M23 inatumika na watu kama wale? Aliuzisha Goma, aliuzisha Bukavu, na leo hivi analetwa Uvira kuje kuuzisha Uvira, haitawezekana. Kwa ile inaonekana ya kwamba gouvernement kuna mambo yanafanyika kule, rais ya juu, kwa sababu rais ni mzalendo, naweza akakubali ile mambo yenye ilifanyika ya kunommer Gasita kama vile mkubwa mwenye atashimamia wazalendo na FARDC Sud Kivu, précisément Uvira, Mwenga na Fizi, na ile inatupatia courage ya kwamba kufatana na hii yetu ya kumanifester kusema tumuhitaji hatumutaki, itamuonesha rais ya kwamba kuna watu ambao wanahitajika kutolewa sehemu zile zenye zinaendeka kwa kuongoza nchi, kwa sababu tukiangalia washauri wa rais, tukiangalia mu cabinet ya rais, wanani wanatoa sheria, wanani wananommer, wanani wanafanya utaratibu, inaonekana kuko infiltré kule Kinshasa. Na sisi kama watoto wa Fizi tunaomba ikiendelea namna vile wasije wakatuchonganisha na Rais Felix Antoine Tshisekedi. Ni rais mzalendo, kwa nini wanataka wamuoneshe ni mtu mubaya? Ule ni mkongomani mzalendo na wasimchafule. Asante sana.
Toa basi ujumbe wako kwa wakongomani wote, kwa shirika za kiraia, kwa wazalendo wote ambao wanapatikana mjini Baraka, hata pia nchi nzima ya Kongo.
Ndiyo, nashukuru kwa sababu kila mtu anashuhudia yenyewe nafanyika Uvira, Fizi, Mwenga na sehemu zingine kwenye wasaliti wahalifu M23 wajafika. Natoa ujumbe kwa raia yote ya Kongo, tuzidi kumwombea rais afanyikishe malengo ya kutoa wa infiltrés wote mu gouvernement ya Kongo, na azidi kutoa tena pongezi kubwa, courage kwa wazalendo, kwa sababu wanazidi kupigania nchi na wanapigania udongo wetu. Hatuna sehemu nyingine. Tukitoka hapa Kongo tunakimbia kwenda nchi jirani, hatujui tutajihifadhi sehemu gani. Na ndo kwa maana tunaomba Mungu azidi kutulinda na alinde rais, alinde na wazalendo wote kwa ujumla, kwa sababu bila wenyewe hatujui kama leo tungelikuwa tuko sehemu gani. Na ni vibaya sana uko na nchi yako wakuite mgeni kwa nchi jirani, ni usaliti kwa kuonesha kupigania nchi yako. Courage wazalendo, courage wafanyakazi wa Mungu kwa kuombea Kongo izidi kubaki mikono ya watoto wa nchi, na courage wote wa media zote ambazo zinaendelesha kupeperusha habari za Kongo za kuonesha kwamba wazalendo wanasimamia nchi, kuonesha kwamba hatuhitaji wageni kuja kufanya balkanisation mu nchi, na kuonesha kwamba tuko imara pamoja bila ubaguzi. Mgeni akipewa uraia ya Kongo akamate sheria za nchi, atumike na sheria za nchi. Mgeni akipewa uraia ya Kongo na anatumika na nchi yake yenye alitoka ndani, inamaanisha ule mgeni ni hypocrite, astahili kupewa, anastahili kunyang'anywa uraia. Basi kwa ile tunashukuru Mungu, tunaona tuko imara na hatuna problème yoyote, na Mungu atazidi kutulinda kwenye nchi yetu ya Kongo. Asante sana.